Kumba kiparata kimoja cha marehemu nacho kimekuja kuchukua mbegu Kishapu pale. Nikasema sasa hii si hatari, na marehemu analima huko chini.
Tumechukua kila kaya mifuko minne. Ukiangalia baadhi ya kaya kuna wakulima zaidi ya 20 kaya moja, lakini wamechukua mifuko minne. Sasa swali inakuja kwamba hiyo mifuko minne itatosha? Basi mkuu wa wilaya pamoja na msafara wako tunakuomba basi Mwamanota uwakumbuke kwenye swala la mbegu pamoja na dawa.
Busongo tuliletewa mifuko 500 na tunakaa 266, lakini tukawa tunagawa kila kaya mifuko miwili miwili, na ukikuta nyumba moja na watu wakulima zaidi ya watano, mbegu mifuko miwili haitoshi kweli. Ila namuomba sana balozi wa pamba ilo walifuatilia na mkuu wa wilaya.
Mbegu tunafananishwa sasa au tunalinganishwa na wilaya ya Meatu, kwamba Meatu wanachukua mbegu kidogo, lakini uzalishaji ni mkubwa. Tuko pamoja? Kishapu tunapewa mbegu nyingi mno, lakini uzalishaji tuko chini, wenzetu wako juu Meatu. Hivyo walitaka kulinganisha angalau mwaka huu mpewe mbegu ambazo kidogo labda mtaziheshimu, mtazitendea haki. Taifa hili kwa uongozi wa awamu hii ya sita tunataka tupimwe, tuangalie sasa uzalishaji au tija ya uzalishaji kwenye zao la pamba kwa ekari inaongezeka. Tulikuwa tunazalisha tuseme kilo 150 mpaka 200 ekari moja, sababu hatukuwa tunazingatia kanuni bora za kilimo cha pamba. Tuko pamoja? Ikiwa ni pamoja na upandaji, Upandaji wetu umekuwa wa kumwaga mbegu, tunakuwa na matumizi makubwa ya mbegu. Hivi mkinunua zile mbegu za mahindi huwa mnamwaga, mnazo shilingi 18,000, mkizaga mwajita, mbona za pamba mnazimwaga, halafu kesho mnakuja mnaandamana kwa mkuu wa wilaya, mbegu twalewelile. Ndugu zangu, tuheshimu mbegu. Mbegu ni gharama. Serikali si mnachukua kwa ruzuku au hamuoni kwenye ile nani karatasi mnayo saini pale? Hakikisheni mbegu tunaheshimu, ile ni pesa ya serikali imetumika, alafu wewe unakwenda kuzimwaga. Mimi kama mratibu wa pamba nimeomba mbegu kwamba tuongezwe, lakini tuziheshimu hizo zitakazokuja. Tuko pamoja? Nimeshuhudia zoezi la ugawaji wa mbegu hizi kwenye kata mbalimbali. Mimi mwenyewe A to Z nakaa pale naangalia, mtu anakuja na viparata vinne vitano mpaka naja ngoma marehemu, tukakumba kiparata kimoja cha marehemu nacho kimekuja kuchukua mbegu Kishapu pale. Nikasema sasa hii si hatari, na marehemu analima huko chini, mwaweje huko ndegera.